Mwanashalukali beki kisiki na wachachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Ali Bonge, Papa wanamuita hapa Mnazi Mmoja. Ali, yuko vizuri?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Tupo mjini kama kawaida.
Ndio. Hatimaye timu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba bye bye imeondoka katika michuano.
Kwani mimi nilikwambia nini? Au umesahau tuliongea nini? Nikawaje nikamwambia nini? Si mara mwisho tuliongea naye nikamwambia si shughuli hatuna mwaka huu. Yaani tuangalie mwakani, lakini kwa mwaka huu yani shughuli yetu si ishaisha siku nyingi. Na juzi ndio imethibitika yani.
Ndio.
Yaani niliyosema ametimia juzi. Unamfunga mtu goli mbili, anakuja anachomoa tena, afu bado dakika 90 na refa anakufunikia penalti. Wewe unaona ni kawaida hiyo? Sio kawaida.
Wachezaji uwezo mdogo.
Sio wachezaji bwana, Simba ana mambo mengi. Hiyo wachezaji watu wanawaangushia, yani watu wanaangushia nyumba mbovu tu wachezaji. Walifungaje goli mbili? Timu hizi ndio ile ile. Wachezaji wenye timu mbovu wanamfunga kama ile experience goli mbili. Alafu anakuja anachomoa. Kuna mambo ya kipuuzi tu yanafanyika ndani kwa ndani ambayo ndo yanapelekea kutokea yale ambayo unaona yanatokea pale.
Ali, katika mchezo ule wa Simba wa juzi hapa tuliweza kuona kuna tukio la mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu akifanyiwa fujo na baadhi ya mashabiki. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, tukio lile umelitafsirije na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, maoni yako ni yapi?
Ukija kwenye utamaduni wa football, yani kile kitu sio kizuri. Yani sio kitu kizuri kabisa, kama vile kiongozi wa timu na pale kuna wageni wengi kumfanyia mambo kama hayo, lakini viko vitu ambavyo vinapelekea, unajua watu wanaumia. Yaani umeona mpira unaumiza. Yaani watu wanaumia. Hebu fikiria mtu anatoka mtu mzima anaenda kumpiga mtu ngumi, anampiga mtu konzi kwa sababu gani? Maumivu, watu wanaumia. Na watu wakiangalia, yani lawama zote watu wanamuungisha yeye mwenyekiti kwa sababu yeye ndio yuko upande wa wanachama huku. Umeelewa? Yaani watu wanaamini wao yeye ndio msemaji wao. Kama kuna shida kwa nini usemi? Kwani timu inakwenda hivi? Kwa nini nafikia hatua hii timu? Na wewe ndio leader wetu sisi huku. Unakaa kimya tu, unakaa kimya tu usemi chochote. Kama kuna shida kati yenu nyinyi na watu wengine basi tuambieni. Iteni watu tukae chini, jamani, huku msione hivi, watu tunapambana lakini hali huku ni mbaya. Umeelewa? Labda kama watu wanavyosema Mo kakaa pembeni hata kutoa hela. Yeye anakaa kimya maana yake ni sasa? Kama ndio kweli hivyo. Kama Mo hatoi pesa, kakaa pembeni. Yeye anakaa kimya anamkalia nani kimya? Au na yeye anakula?
Mwenyekiti anateleza wapi?
Hapo ninaposemea hapo.
Azungumzi.
Tuwaambie watu wako kwa sababu wao ndio wamekuchagua. Wewe unakaa kimya tu, timu inavurunda na unafungwa mara 6 na Yanga. Inakuja hii mara 7, au mwenyekiti upo tu. Hujui shida nini? Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba. Hujakaa chini na kujiuliza tunatoa kwamba shida iko wapi? Kuna matatizo sawa, matatizo sisi tunayasikia nje. Wewe kama kiongozi wetu utuambii, watu wanajuaje kama kuna shida? Watu wataacha kupiga makonzi, na mwisho wake watakuja kumpiga. Na washasema wanapajua nyumbani kwake, wanataka kwenda nyumbani kwake. Sasa unafikiri kitu kizuri hicho?
Sio kitu kizuri.
Kama watu washakwambia bwana mpaka kwako Mikoroshini unakaa tunakujua tutakuja. What are you thinking? Unafikiri hali ni mbaya. Yaani hali sio nzuri. Na wallahi watu wasiposimama uje Simba ndio inapotea. Maana kila mtu anasema lake. Kija upande wa wawekezaji huku wanasema ya kwao. Huku yani too much, yani vitu chungu mzima na kila mtu anakuwa anasema lake.
Ali Bonge, hivi sasa inaonekana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuna mgawanyiko kati ya mashabiki na mainfluencer wa Simba. Hamzungumzi lugha moja.
Hatuzungumzi lugha moja kwa sababu hao ndio wasema ma influencer hao walio wengi hao washachukua mbumba. Si unanielewa? Watu washakatiwa wote hao. Ndio maana hamna, yani kila mtu anakuwa na lugha yake yani. Kila mtu anasema la kwake. Hatuwezi kwenda na lugha moja hata siku moja. Hey, sio yani huku chini juu huko kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na Simba. Ndio maana nasemaje mwana hili? Yani kama watu wasiposimama kidete wakazungumza wakakaa lugha ikawa moja.
Yani wallahi Simba ndio inapotea. Yani inafutika kwenye ramani ya mpira Afrika.
Nini kifanyike sasa? Maana yameshatokea na yanaendelea mpaka hivi sasa. Nini kifanyike ili mradi kuirejesha Simba katika mstari ulionyooka?
Simba kwanza Mangungu aondoke. Yani kwa hali ilipofikia. Yani aitisha kwa sababu muda si ushafika. Uchaguzi sio ufanyike. Yeye muda wake si ushakwisha. Aitishe kikao, aitishe uitishe uchaguzi, wachaguliwe watu wapya kabisa, watu wote waondoke. Yaani tuongozwe na watu wengine wapya. Lakini sio anatoka huyu anakuja. Yaani kuna kwa lote, unajua Simba ina hali fulani hivi ya watu kama kuzunguka hivi. Ukiangalia kina Try Again ndo Friends of Simba, kina Magoli, kina nani wametolewa kule kwa wanachama wamekuja huku. Umeelewa? Wako huku kwenye uwekezaji. Walikuwa kule. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani kuna kama kupeana kijiti watu wanazunguka Simba. Sasa mambo yashapitwa na wakati hayo. Haya mambo hayapo. Nataka watu wote wapanguzwe, watu waje wapya. Zije akili zingine mpya. Sio kila siku wao wao tu Friends of Simba, ukija huku Friends Simba, ukitoka huku Friends of Simba. Kila siku ndio wao. Kwa sababu gani? Simba na maana wao ndio wanaijua sana Simba kuliko watu wengine. Kwa nini wasiache Simba ikaongozwa na watu wengine? Tukatafuta dawa, yani tukatafuta damu mchanga, zikaja zikaongoza klabu. Hapo alipofikia Mo basi watokea watu wengine waichukue, waisogeze mbele. Sasa kila siku Magoli, sijui Mkwabi, sijui nani, watu wale wale tu. Mpaka lini? Hao ndo wanahela sana au ndo wanaipenda sana Simba hao?
Mnataka sura mpya.
Ili twende tupate watu, wewe uone wenzetu wale.
Ni kweli mafanikio ya Young Africans ndio yanaumiza kichwa?
Sasa kama mpinzani wako apata mafanikio pale, utaachaje kuumia? Kwa nini usiumize, usiumie? Kwa nini usiumie?
Mnateseka.
Vibaya. Yaani inatuumiza. Tunaumia ndio ukweli. Kwani kuna siri? Tunaumizwa. Yaani inatuuma kweli kweli. Kwa sababu hebu nikwambia mimi hakuna sehemu, yani kama hakuna kitu kinaniuma kama kufungwa na Yanga mara 6. Na naona kila dalili ya kufungwa mara 7.
Kwa nini? Mbona bado mapema?
She, yani nikwambia dada, tunafungwa mara 7 kwa mwendo huu. Wanatupiga tena kwa upe hadharani yani. Mara 7. Tuna make history yani kwa mara ya kwanza tunafungwa non stop na Yanga. Mfululizo. Kila ukiingia unapasuka, ukiingia unapasuka. Yaani tumekuwa kama yani pombe ya ngomani, kila mtu anakuja anajitekea anaondoka zake.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wengine wa wekundu wa Msimbazi Simba, wadau wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania na wachambuzi wanasema kwa upande wa mwenyekiti, kwa upande wake yeye kama kiongozi tayari ameshafanya yote ambayo yanastahili, lakini wachezaji ndio wanawaangusha.
Wachezaji wanaangusha, wachezaji wanaangusha nyumba mbovu. Kweli ziko habari za kusema wanachezaji wanalewa, si wanafanyaje. Wewe kama uwasimamii wataachaje kwenda kunywa pombe? Kama wewe baba ndani ya nyumba yako watoto wanatoroka na kwenda kunywa pombe, wewe uko ndani, lawama anapewa nani? Ziko rumors watu wanasema wachezaji hawana nidhamu, wanatoka maklabu kwenda kulewa, nani anawasimamia? Kama baba wewe husimami, watoto watatoka kwenda kunywa pombe na watarudi huko ndani umelala. Lakini kama baba uko imara, hamna mtu anaweza kutoka kwenda kunywa pombe. Ya zitaachaje kutokea lawama kama hizo? Unazikimbiaje hizo lawama za hivyo? Watoto wanatoka kwenda kunywa pombe, wewe baba umelala ndani.
Kama kiongozi.
Kama kiongozi wewe umelala. Watu wataacha kulaumu.